Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa hapa kwenye kijiwe chako pendwa, kijiwe cha burudani. Ilikuwa ni maombi ya watu wengi sana kwamba nimtafute Juma Lokole. Ni baada ya kufanya interview na Devota ambaye ni mpenzi wa Dulla Makabila, na nikasema sio mbaya kwa sababu Juma ninamudu, basi acha nimtafute. Kwaje Juma?
Poa poa.
Kwanza nimefurahi nimekukuta kwenye kipindi chako ndio unatoka, mashamshamu imenoga. Toka umeanza kipindi mapokezi yamekuwaje kwa watu ambao wanakufuatilia Juma Lokole?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Wanapokea vizuri, comment tunaziona, message tunaziona kwenye kipindi. Ni kipindi ambacho tuseme namba moja kwa sasa hivi ambacho kinafuatiliwa sana. Yes, sio tu Wasafi FM bali ni redio zote. Ukiangalia kuanzia saa 5 mpaka saa 8, yani ukipita mitaani ni mashamsham ya Wasafi, ni mashamsham, basi tunafarijika. Alhamdulillah, maisha yanaenda.
Nakumbuka niliwahi kufanya interview na wewe na nikakuuliza kwamba nafasi yako Wasafi ni ipi? Safi za hivyo, lakini sasa hivi ndo watu wanaweza wakatambua kwamba ni mtu unafanya kazi gani Wasafi na upo una kipindi. Kuna baadhi ya watu wanaongea kwamba Juma Lokole amepata nafasi pale kwa sababu yeye na Diamond Platnumz, inamaanisha na familia ya Wasafi, wako jirani zaidi, hata malipo yake atakuwa kishikaji kama dada kaka, kwa sababu wewe ni mwanafamilia kabisa, Mama Dangote wewe ni mtoto wake pia. Hii inakuwaje? Malipo yako ni kaka dada na kazi ulipata kishikaji hivyo hivyo au ilikuwaje?
Kwanza niweke sawa hapo. Nasibu aangalii ujamaa, aangalie anakujua, angalie akujui, kwa sababu ukisema tufanye kazi kwa kujuana, basi na imani wengi ambao wanashabikia WCB, so mimi mmoja wapo, ni wengi ambao wanashabikia WCB na wana power kama ya kwangu, basi wote tungekuwepo hapa. Unanielewa? Ameangalia section ambayo Juma itamfaa zaidi, basi ni Mashamshamu atakuwa na Dida. Asingelikuwa Dida mimi nisingekuwa Wasafi. Imani na imani labda ningeendelea kuwa Classic FM mpaka leo hii. Umeelewa? Kwa kaangalia, japo kuwa ni mwanafamilia, lakini aliona uwepo wa Juma katika hii section, basi kuna kitu tutazalisha, kuna kitu kitatokea kizuri, combination itakuwa nzuri sana kati ya Juma na Dida. Umeelewa? Amenitoa kule, nalipwa mshahara mzuri, nipo chini ya makaratasi ya uangalizi na mkataba. Umeelewa vizuri? Niseme ni mtangazaji, najivunia ni mtangazaji ambaye nalipwa vizuri kwa sasa hivi mwaka 2020, ukiachilia mbali Kitenge, Maulidi, Gardner, Jihabash, ni mimi hapa. Kuna mimi. Yaani watu ambao afu kuna Dida. Yaani ile top bado hatujampata watano. Yes, kila siku nasema ambaye anafunga dimba, watu wanaolipwa vizuri ni sisi hapa wanne.
Kuna sehemu nilikuwa niko na washikaji zangu, unajua waandishi wa habari tunakuwa tunafekenyua fekenyua vitu vingi. Kuna watu wakawa wanasema bwana Juma Lokole mshahara wake ni mdogo kuliko akaunti ya Instagram. Yaani kwenye Instagram account yako unapiga hela nyingi kuliko mshahara wako. Hem, liweke wazi hili. Instagram labda kwa mwezi wewe unaingiza kama kiasi gani? Yani hata kama hutaki kutuambia figure zile za kweli, unaweza ukatuambia hata chini yake kiasi, ili mradi watu wajue kama mshahara na nini vinaendana.
Sipendagi sana kuweka wazi masuala ya Instagram kwa sababu kuna wanafunzi pia wanasoma, ili kila siku nalizungumzia. Unaweza kumkatisha tamaa mwanafunzi akaacha masomo yake, akanunua smartphone, akajua kwamba kuna pesa. Kwa hiyo naweza kukatisha masomo nikafanya umbea nikapata pesa. Siamini katika hilo. Lakini napata alhamdulillah, si haba, vijisenti vile vitatu vya kuweka mafuta, kubadilisha nguo, alhamdulillah si haba. Na lakini ukija kiofisi zaidi, ofisi inanilipa vizuri kwa sababu licha ya mshahara kuna malupulupu, kuna mambo mengine uangalifu nilikuwa sijui, kuna mambo ya bima pia, umenele ya bima ya afya, bima ya nini, kwa vitu kama hivyo nilikuwa sijui. Kwa ofisi kama ofisi, nasimama ofisi, nalipwa vizuri kama ofisi, kama anavyolipwa Maulidi. Mimi mwisho wa mwezi nikiondoka bahasha yangu nabeba hivi, sibebi hivi, nabeba hivi.
Yaani kila mtu ajue nimetoka.
Nimetoka kazini napata mshahara, napiga domo kwa ajili ya hii mwisho wa mwezi. Sibebi hivi karatasi kutia kwenye handbag. Nabeba hivi. Hilo alizingatie.
Kumekuwa kuna kasumba kwamba watu wengi ambao unaweza ukawa una ushikaji, una ukaribu au unafanya kazi Wasafi, mnakuwa mna tofauti na watu ambao wanafanya upande wa pili, namaanisha Clouds. Lakini kwako ilikuwa ni tofauti. Umeshafanya kazi na Clouds, namaanisha ulikuwa Classic FM ambayo iko chini ya Clouds, na bado ulikuwa uko jirani na kina Diamond Platnumz.
Clouds, yes.
Hii inakuwaje yani? Unawezaje kumudu zile zote? Unaweza ukawa mshikaji huku na huku lakini bado uko kwenye timu mbili tofauti.
Uzuri wa Classic FM na Clouds Plus ndiyo ipo chini ya mkurugenzi, boss ni huyo huyo Msaga. Lakini Clouds, kwa watu ambao kwa wajui, Clouds Plus wanapiga nyimbo zote za Diamond, WCB.
Classic FM wanaongelea masuala yote yanahusiana na Diamond na kazi zake na matamasha yake yote kwa ujumla tunazungumzia. Kwa hiyo hakuna kule eti huyu ni huyu huyu ni huyu. Kule unazungumzia, unakuwa free interviews, kwa tunampigia simu Darlene, Mbosso, tunafanya nayo interviews, umeona? Kwa hiyo wale ni tofauti. Ukija hata kwenye hata huku Clouds. Clouds mimi na watu jamaa zangu kabisa wengi, wengi naongea nao, na chat nao, napiga nao story, tunacheka. Mimi
Chawa sana.
ukijifanya we chizi sana, mimi na mimi nakuonyesha kwamba mimi chizi zaidi yako. Ukijifanya weredi, ukileta ukija kwa weredi, basi tutaishi maisha. Mbona inge tunaishi nao vizuri kaka dada, kwa sababu kuna leo na kesho, kuna kudondoka. Utadondoka hapa, mtu wa Wasafi atashindwa kukokota au mtu wa Clouds atashindwa kukokota. No, maisha hataki hivyo. Kuna issue imetokea, tunataka tufanye kazi, mimi labda maybe mimi na Sudi. Sudi anasema dogo siongee naye snitch. Lakini mara nyingi Sudi tunaongea, tunapiga story mpaka mke wake Sudi mimi namjua, umenielewa? Hivyo kaka mdogo tunabaki. Tukija kwenye mitandao ya kijamii kila mtu analilia ugali wake. No, yes. Kila mtu yupo kazini. Kwa hiyo hatuingiliani. Wewe tetea kwako na mimi tetee kwangu. Tukikutana barabarani tutasalimiana, dogo vipi, fresh, poa, mzima mzima, bwana hivi, poa. Bwana Juma kuna tangazo, chukua hilo. Bwana, ndio tunavyoishi hivyo. Naongea na Sudi, naongea na Shade, naongea na kina Dahuo, kina Dagea. Hivyo ni dada zangu, ni kaka zangu. Kwa hiyo wewe utakijifanya machino basi na mimi nitakuletea machino.
Majuzi hapa nilifanya interview na Devo wa Makabila na nikamsimulia kwamba wewe ni mtu ambaye hauvutiwi kabisa na mahusiano yao na umekuwa ukikemea sana kuhusiana na mahusiano, unasema wataachana tu. Of course ni kweli ulikuwa unapost kwenye mitandao na unaonyesha kutokuvutiwa na mahusiano yao. Kwanza ni kwa nini hauvutiwi na mahusiano ya Dulla Makabila pamoja na Devota?
Kwanza nikwambie kitu kwa status ya Dulla Makabila, kuwa na sungura poli kama yule, yani vitu vili tofauti, umeelewa vizuri? Hawa wanawake ambao Dulla alitakiwa sasa kashatengeneza jina, kashajibrand, umeelewa? Msanii mkubwa. Tukizungumzia wasanii wakubwa wa Singeli Tanzania, Dulla Makabila top. Alafu then anakuja Meja Kunta, labda anakuja nani yule mwingine, yes, kisimu changu cha mkono nani anaitwa?
Inaitwa nitakukumbusha.
Yes, huyo. Au top 3 lazima utaje hiyo. Wanafanya mzee wa Box, yes, wanafanya vizuri sana. Lakini ukija ukiniambia Dulla kuwa na sungula poli kama yule, mtoto hatujui kafufukia wapi, hatujui ni mzimu, mtoto ana rangi chafu, aeleweki, hajui kuvaa, unajua vinashusha brand. Tusiseme seme tu mtu amekuja wigi anavaa mwezi mzima mpaka linanuka ubongo. Kweli unajiita mtoto wa kike wigi unavaa mwezi mzima, wigi moja, afu unajiita unaishi Marekani, unaishi Marekani sababu hata mimi anaishi Buza. Bora hata wewe anaishi Buza kuwa unaishi Marekani. Tusidanganyane danganyane hapa kwa visenti vyenu vya mboga hivi.
Ubongo. Ni kweli kwamba yule msichana anamuonga Dulla Makabila kwa sababu yeye anasema anamlea Dulla, Dulla kitu kikitokea hiki anamsaidia. Yani that means kwamba yeye anamweka Dulla mjini. Wewe ni mshikaji wa Dulla, nafahamu hilo. Kwa ukaribu wako na Dulla, ni kweli Dulla alelewa na yule mwanamke?
Dulla alelewe na huyo mwanamke. Dulla ni mtu ambaye anapenda kutest mitambo. Umenielewa vizuri? Dulla anapenda kutest mitambo. Kwa hiyo Dulla yule mwanamke pesa ya kumlea Dulla hana. Yeye mwenyewe mpaka apige pige visimu kwa huko vibwana bwana vyake vinavyoishi huko nje vimtumie tumie ndio aje kutikisa tikisa watu, kujambisha jambisha watu ovyo, lakini hana panji nyeusi. Kwa panji hana. Dulla ndo ile anataka yaonekane mtu yupo Marekani na nini, labda akamdanganya Dulla kwa sababu Dulla limbukeni wa ndege. Kamdanganya nitakupandisha ndege. Basi mzee mwenzangu kaona maisha ndo haya. Kumbe anapigwa fix tu pale.
Kwa hiyo wataachana tu.
Si wataachana. Yaani mwezi ukiisha mimi yani njoo tena unifanyie interview. Mwezi huu hapa ukiisha kuwepote, unaomba urudi kwangu.
Jeje na Gere zimetoka, lakini Gere ilifanya mapinduzi makubwa sana, namaanisha Gere ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz, nyimbo ambayo imefuatiliwa na watu wengi sana. Jeje Gere unaizungumziaje? Kwa sababu imekuwa combination ambayo imekuwa kubwa sana.
Namdai huyo, namdai namuoji namdai, mwambie nilipe hela yangu.
Wewe
Raha ya deni kulipa, acha baba hivi.
unajua una mume mkubwa sana.
Unajua na ukubwa wako wote, mtu unafanya kazi hapa una bihela.
Unajua una mume mkubwa sana Tanzania.
Acha baba hivi, maswala ya mume sio sana deni, shoga yangu nilipe deni.
Unaishusha brand ya mumeo. Jamani, angalieni na wake wa kuoa.
Unazungumziaje Gere ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna? Of course ni nyimbo ambayo imekuwa kubwa, imevunja rekodi kubwa sana za Tanzania na naweza nikasema Afrika Mashariki pia.
Yes. Nyimbo nzuri, watu wamepokea vizuri, video kali, nyimbo tamu ya mapenzi ya kuliwazana, umeelewa? Ni nyimbo nzuri, mimi naipenda.
Unatarajia labda Tanasha anaweza kafanya mambo makubwa kama yale kwenye ile ngoma? Kwa sababu kwa Diamond ni kawaida, tushazoea.
Kwa nilivyomsikia Tanasha kwa kipindi ambacho tulikuwa wote, Tanasha anaimba vizuri. Namuona Vanessa fulani hivi anakuja na kata akiwa anaimba Vanessa fulani. Kwa hiyo nilitarajia kitu kizuri kinakuja kutokea akifanya Diamond na nani. Umeelewa eh? Kwa hiyo sikuwa na wasi sana, sikuwa na mashaka na iko kitu.
Juma, wewe ni mbea mwenzetu. Yaani hili kisanga ambacho kinaendelea mtandaoni, wewe unajua ninachotaka kukuuliza. Ni kwamba Tanasha pamoja na Diamond Platnumz inasemekana kwa saizi wana matatizo kidogo. Na kuna baadhi ya watu mpaka wameanza kuandika maelezo marefu sana. Nimeona jamaa yako ambaye sio jamaa yako tena, Mange Kimambi, naye ameandika ushauri mkubwa sana na maelekezo Diamond namna ya kuishi sijui nini na nini. Kwanza Tanasha na Diamond ni kweli wana matatizo, wameachana?
Nisingependa kuliongelea kwa sasa kwa sababu bado alijatoka tamko rasmi. Yes, hajatoka tamko rasmi kwamba kusema wameachana. Naweza nikasema wameachana kumbe hawajaachana, lakini vitu vipo, tutaona.
Oh, yeah, lakini kuna baadhi ya watu pia wanasema kwamba Diamond Platnumz wanawake ni kama mimi mfano labda mimi ndo msichana nikiwa mzuri sana wanaume sana wanakuwa wananichezea. Hasa wanasema kwamba Diamond wanawake wanamchezea, wanataka tu akifika apate ujauzito haraka haraka then ili apate zile mali za Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond akizaa na mtu yule ni star, anaweza kapelekwa mahakamani kwamba child support na mastaff ya namna hiyo. Tunaona kwa Zari analipa hela nyingi, kwa Hamisa analipa hela nyingi, na kama kweli wameachana na Tanasha itakuwa kitu kama hicho. Ni kweli kwamba Diamond Platnumz wanawake wanamfuata kwa ajili hiyo?
Mwanamke, ukisema mwanamke anachezewa unakuwa yes.
Diamond anachezewa.
No, Diamond pia kuchezewa. Mwanamke mwenyewe akili yako inakuwa sio nzuri. Kwa mtu kama Diamond, Diamond is star. Diamond ana pesa. Kwa hiyo kwa mwanamke yoyote, hata hao wanaosema Diamond hivi, Diamond hivi, akimuona leo hii akitongozwa akatai, atakubali. Umeelewa? Kwa hiyo ni ule upepo wa kisulisuli labda haujamfikia kila mtu, lakini kusema Diamond, we mtoto wa kike unapotongozwa, unapokuja kuwa kwenye mahusiano, unakuwa katika leli yako kichwani kwamba naenda kwa ajili ya kitu fulani, naenda na akili zangu timamu. Japo mapenzi yanakuwa nabadilishaga mfumo wa kichwa, lakini wewe ambao una akili zako timamu, hapa nimekaa nafanya hivi. Ukiniambia mimi, labda mfano mimi ndio nimependwa na mtu yoyote, mimi nitakwambia sawa, utanilaghai, nitafanya, najua kabisa nipo sehemu nzuri, nitajijenga kwanza mimi nitajijenga mimi, ma business. Hilo wasichana wengi hawajui hilo. Ma business, nitaweka familia yangu sawa, nitafanya nini, nitafanya nini. Umeona hizo mifano hiyo? Alafu baadaye ndo nakuja sasa, okay fine, tuzae, tufanye nini. Lakini wasichana wengi wanakuwa hilo, wakishafika waona wamefika, wamemaliza. Alafu baadaye wanakuja kusema Diamond anachezea wasichana. No, Diamond asichezee wasichana. Diamond achezea wasichana. Wasichana wenyewe ndio wanajichezea, akili zao punguani, maroso kichwani hamna kitu. Jijenge kwanza. Mapenzi, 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 mapenzi. Sijawahi kusikia msichana wote anasema eti mimi nataka sibebi mimba mpaka niolewe.
Wanabeba tu.
Wanabeba kwa sababu yule mvulana handsome boy, rijal nasibu, umeelewa? Kwa hiyo ana uhai wa kufanya lolote. Wewe mwenyewe ukijitegesha, sawa, mimba anakupa, sana anaweza kulea. Anakupa mimba. Sasa kumbe bakishamsema azai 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 azai. Sasa anaonyesha urijali wake. Acha watungue tu. Atakaona kabano atasogea.
Auoni kwamba anaweza asipate mtu wa kweli ambaye anampenda, kwa sababu yeye anaweza kampenda mtu, lakini kwa wanawake wale kule wakawa wanamtamani. Sasa wewe kama mtu ambaye unafahamu vizuri, unajua star maisha yake na ushaishi maisha ya kistar, ili Diamond Platnumz aweze kumpata mwanamke ambaye kweli atakuwa anampenda na yeye, afanyaje unadhani?
Kwa dunia sasa hivi hakuna mwanamke ambaye akija kutongozwa na Diamond akakataa.
Ndio maana nakwambia sio rahisi kwa Diamond Platnumz kupata mwanamke ambaye atakuwa anampenda pia. Yeye Diamond kupenda ni rahisi, lakini yule mwanamke hatojua kama Diamond kujua kama amempenda ni ngumu, si ndio? Unamshauri nini Diamond Platnumz?
Mimi nashauri tu azidishe dozi kwa sababu umri wake bado mdogo. Azidishe tu dozi. Atakayekuja achinje.
Sasa huo ni kama mtakuja kusumbuka baadaye wenyewe.
Kusumbuka ngumu. Mradi anajua kulea. Yeye baba, mzee baba chinja. Yaani anayekuja kichwa chochote kinachokuja kichwani kwako chinja. Mambo ya nini? Tutaenda kuoa Buza, tutaenda kuoa vijijini, wanawake ambao hawajui kushika simu tunawainua wenyewe. Hawa wanawake wengine wanaokuja kuja wanapopa kisulisuli, kila mtu anakuja na plani yake. Umenielewa? Kwa hiyo wewe anayekuja wewe chalaza.
Kuna watu pia wanaitafsiri kwamba hii wanawake wanavyokuja pap hap ndio inasababisha mpaka mama yenu Mama Dangote anaanza kuwakataa baadhi ya wanawake na anaonyesha dhahiri kwamba huyu sijampenda, na hiyo ni kawaida ya mama wa Kiafrika kuwatetea watoto zao.
Basi.
Unadhani hii ndio inaweza ikawa sababu ya Mama Diamond Platnumz kutupiwa maneno kwamba hawapendi wanawake wengi ambao wanakuja kutoka na Diamond? Kuna baadhi ya wanawake ambao wanavutiwa, na moja ya wanawake waliokuwa wanavutiwa naye wanasema kwamba ni Wema Sepetu peke yake, wengine wote hawa inadaiwa kwamba anawakataa. Unadhani hiyo inaweza ikawa ni sababu pia?
Unajua nikwambie kitu kwa watu wasichokifahamu. Kwanza sasa huyu mama Dangote apendi kuingilia mahusiano. Yaani mahusiano ya mwanae apendi kabisa kuyazungumzia, ni kwa ndio maana hata ukimwona Mbezi anapokaa Diamond mara chache sana anaenda. Huwa si muendaji sana. Kwa sababu gani? Kuepusha ile kasumba kusema kwamba anamuingilia hivi mwanangu hivi. Japo ana haki ya kumuingilia kwa sababu sio kila mwanamke anayekuja na uzuri. Labda wanawake wengine wanakuwa wanatumwa. Diamond ana maadui wengi, umeelewa vizuri? Kwa hiyo kumlinda mtoto wake ni haki yake kwa sababu katoka naye mbali. Umeona eh? Kwa mama kusema kwamba yeye ndo sababu ya mahusiano kuvunjika sijui nini kote, hapana, hapana. Tumejiwekea sisi wa Afrika kasumba hiyo ya kusema kwamba mama hivi kwa sababu mama hivi mama hivi, no. Lakini mama mtu ambaye ukikaa naye ndo utamjua vizuri ni mama wa aina gani. Lakini mitandaoni hutoweza kumuelewa hata siku hii, ishi naye ndio utamuelewa mama anataka nini, mama hataki nini. Lakini bonge moja la mama
Ushawahi ku experience labda simu yake anaposti yeye au kuna mtu ampostia?
anaposti yeye na masaa. Mimi nikwambia haipiti siku haipiti bila kuwa naye hivi pembeni hata masaa 4 5. Anaposti mwenyewe, anaandika mwenyewe caption, umeelewa? Kila kitu anafanya mwenyewe.
We. Amwandiki yeye kwa sababu kuna caption nyingine za pambe.
Zile maneno tunampa swag mama, koleza koleza hapo caption imepoa sana. Hizi za kawaida.
Sasa muone kama mnamuingiza matatani mama, kwa sababu kuna maneno mengi wanamtupia, kuna watu wanamwandikia maneno machafu mpaka wewe mwenyewe unaogopa.
No, kuongea. No, kuongea ni kawaida. Binadamu huwezi kumzuia. Hata uandike pale useme Lucas kuandike Sabato la 22 mstari wa 6, utachambika tu. Umeelewa? Watu wa Instagram wako hivyo. Kwa hiyo acha jifarague. Huu wakati wake. Ndio mama star namba 1 Tanzania. Umeelewa? Ambaye akipanua mdomo wake basi content mnapata watu. Umeelewa? Yaani aboi, apoi. Akizungumza tu mji mzima unachafuka. Comment yake tu akikujibu basi hapo ta fulani inakuwepo. Ushapata ustar pia. Kwa hiyo mwacheni ajifarague. Yes.
Mwaka jana nakumbuka uliniambia kwamba mpenzi wako ana ujauzito ambaye anaishi Zanzibar. Vipi?
Tunaoa mwezi wa 4 unajua eh?
Nakumbuka. Na kadi usininyime.
Kwa hiyo siwezi. Wewe sio bangu kabisa, siwezi kunyima. Tunaenda zetu Zanzibar hapo kidogo.
Vipi, mtoto tayari?
Tunatarajia mwezi huu hapa. Tunasikilizia sasa hivi. Kuanzia sasa hivi.
Jina umeshapanga labda akiwa wa kiume utampa jina gani, akiwa wa kike jina gani?
Wa kiume Abdul Karim.
Wa kike?
Bado. Nalizumu. Ni mpela mama, ni mpela bibi.
La mama?
Baba wataenda kuloga. Watu wanaloga kwa majina ya mama, sio wa baba. Hey, watu wanapiga ndele babu. Hapo hapo tukwamie kwanza.
Juma ndo tunaenda kumaliza. Neno la mwisho kwa watu ambao wanapenda kufuatilia Juma Lokole, wanaosikiliza kipindi chako kuanzia saa 5 mpaka saa 8, unawaambiaje?
Nawapenda sana. Mashamshamu ipo kwa hewa kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa 5 kamili mpaka 8 kamili za mchana, Wasafi FM. Mambo mazuri kibao kibao, maneno mapya kila siku nayafumbua maneno mapya, vitu vipya ambavyo hujawahi kusikia popote ndani ya Mashamshamu utasikia. Haya.